Kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa utakaofanyika Novemba 27 mwaka 2024, viongozi mbalimbali na wadau mbalimbali wa Chama cha Mapinduzi wametia nia na wamejitokeza katika ofisi za Chama cha Mapinduzi kuchukua fomu, lakini wengine pia wakiwa wanarudisha fomu kwa ajili ya kugombea ngazi ya wenyekiti wa kitongoji kwenye kata ya Matundasi na Kisimani. Nimepiga nao stori mbili tatu, ni kwa nini wameamua kutia nia na kujitokeza kwa wingi kugombea nafasi hiyo.
Naitwa Shabani Hassani Mkoma, ndio niliokuwa mwenyekiti wa kitongoji. Sasa nimemaliza muda wangu, nimekuja kuchukua fomu tena kwa mara nyingine.
Na unahisi wananchi bado wataendelea kukuamini?
Naamini wananchi wangu niliokuwa nao katika miaka yote mitano tumefanya kazi vizuri nao. Kwa ujumla tumefanya kazi za maendeleo. Ukiangalia kama jengo la zahanati, asilimia kubwa nimelifikisha sehemu pasi na kuwachangisha mchango wao. Ehe, jengo la shule jengo pale shule ya msingi tumeshirikiana nao kwa pamoja, nyumba za walimu, barabara za mitaa, ulinzi na amani, kushirikiana na kata kwa ujumla. Naamini kwamba nitaendeleza vizuri endapo atanipa ridhaa tu ya kuendelea.
Okay, lakini Kisimani bado ina changamoto kubwa sana ya maji.
Ni sahihi, ni kweli unachosema ndugu mtangazaji, mwandishi wa habari. Sehemu ya maji ni sehemu ya ushirikishwaji, kwa sababu naamini kabisa tukikaa vikao vyetu vya UDC naamini maji yatakuwepo ya kutosha. Lakini mara ya kwanza walitoboa kisima maeneo ya Isanga, maji yale yakawa kidogo ni machache. Sasa hivi kuna kisima kimetobolewa Kasakalawe na maji yametestiwa juzi, yameanza kutoka. Naamini maji yataendelea kutoka na yatazidi kutoka zaidi na zaidi pale tu endapo nitapewa ridhaa ya kuendelea kuwasimamia majukumu ya wananchi.
Okay, sawa, kila la heri.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Asante.
Mimi kwa jina naitwa Gregory Bernard Mwanamiso. Nimetia nia ya kuja kuchukua fomu ya kugombea wenyekiti wa kitongoji cha Kisimani.
Unahisi ni kwa nini umetia nia kugombea nafasi hiyo?
Nimetia nia ya kugombea kwa sababu ya kwenda kusimamia shughuli za maendeleo ya mtaa. Kwa sababu awamu ya kwanza iliyopita niliwahi kugombea lakini kura hazikutosha, niliishia mtu wa pili. Kwa hiyo na safari hii nimeona nitie nia ya kugombea kwa sababu nimeangalia kwamba kwa mtazamo wangu kwamba mtu kama wako uwanjani wanacheza mpira, wewe ukawa uko nje, wewe unaona vizuri jinsi wanapocheza, kama kuna faulo, na kama faulo isingekuwepo mimi binafsi nisingegombea. Lakini kwa sababu nimeona inakwenda sivyo ndivyo, nikaona ni vyema nichukue fomu, niingie ulingoni, niende nikapambane kusudi nisimamia maendeleo kwa ukamilifu, ili kusudi wananchi wangu waweze kupata unafuu.
Okay, unahisi kwenye awamu iliyopita kuna mahali wamepelea ndipo unahitaji kupajazia?
Ndiyo, kuna mahali ambapo wamefemea wajatimiza vizuri, nataka nikapawasawazishe kusudi wa pawe sawasawa kama wananchi wanapotaka.
Unaamini kama wanachama wa Chama cha Mapinduzi watakupa nafasi pia ya kuwa mgombea?
Nina imani ya 100% kwamba wanaweza kanipa, kwa sababu ndio walionishawishi kwamba nichukue fomu.
Wale ndio waliokushawishi, lakini wewe?
Na mimi mwenyewe nilikuwa na nia ya kuchukua fomu, nina nia kuchukua fomu, lakini wao wakanisisitiza msisitizo, usikose kuchukua, nenda kachukue.
Okay, sawa. Kila la heri mzee.
Asante sana.
Okay, sana. Okay, habari yako?
Salama, habari ya kwako?
Salama. Hivi unahisi ni kwa nini umeamua kuchukua fomu na kutia nia ya kugombea nafasi ya wenyekiti wa kitongoji kwa Matundasi A?
Mimi nina talenti ya uongozi. Mwenyezi Mungu alivyoniumba, aliniumba nikiwa kiongozi. Kwa hiyo nimeona kile kipaji ambacho Mungu alinipa ndani yangu kisipotee bure. Kwa hiyo nimeona kwamba nikitendee kazi.
Okay. Kwa hiyo umechukua fomu kwa sababu una talent.
Ndio.
Hicho tu.
Kabisa. Na pia vile vile yani uongozi kwa wana Matundasi A, nataka niwatumikie mimi kama kiongozi bora, sio bora kiongozi.
Unataka kumaanisha kwamba?
Kwa maana hiyo nataka wana Matundasi pamoja na mimi tukishirikiana tulete maendeleo katika kitongoji cha Matundasi A. Yaani shughuli zote za kimaendeleo msimamizi niwe mimi nikiongozana na wananchi na wale watu ambao watakuwa wananisaidia nyuma yangu.
Bado tunaendelea kupiga stori na wale waliotia nia ya kugombea nafasi ya wenyekiti wa kitongoji cha Kisimani, na leo wamekuja kuchukua fomu na wengine kurudisha fomu. Habari yako?
Habari ni njema tu, habari zako mama yangu?
Naendelea vizuri.
Asante sana.
Unahisi ni kwa nini umetia nia ya kugombea na umeamua kuja kuchukua fomu kwa ajili ya kugombea wenyekiti wa kitongoji?
Asante sana. Natia nia kwa sababu nimeona udhaifu wa viongozi wangu waliokuwepo madarakani, yale wanayohitaji wananchi hawayatimizi kwa wakati.
Okay, kwa hiyo unahisi ukipewa nafasi unaweza ukawa chachu kwa wananchi wako, lakini pia ukarekebisha pale ambapo wenzako wamekosea?
Niko sahihi kabisa na uhakika ninaweza nikarekebisha kwa jinsi nilivyoangalia na mtazamo walikuwa wako chini kabisa, mimi naweza nikarekebisha na moja kwa moja na imani hiyo.
Lakini unahisi wanachama cha Mapinduzi watakupa nafasi ya kuwa mshiriki au mgombea kati yako na chama pinzani?
Nafasi hiyo mimi na 100% sababu najiamini, najitosheleza na uwezo huo wa kugombana chama pinzani na asilimia zote 99 kasoro moja.
Kwamba wana CCM wakikupa nafasi una uwezo wa kushindana na chama pinzani?
99%.
Okay, sawa. Kila la heri.
Asante sana.
Okay. Mtazamaji wa Ambwene Media, na hapa ni ofisi ya Chama cha Mapinduzi tawi la Matundasi A, ambapo viongozi mbalimbali, wadau mbalimbali wamejitokeza na kuchukua fomu kutia nia kwa ajili ya kugombea nafasi ya wenyekiti wa kitongoji. Usikae mbali nasi. Mimi ni Ezra Mwangoka na hii ni Ambwene Media.